Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema ni azma ya serikali kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika na unaotabirika kwa ajili ya shughuli za kijamii na kimaendeleo. Mheshimiwa Kapinga amesema hayo leo Januari 3, 2025 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Lushoto Mheshimiwa Shabani Shekilindi aliyetaka kufahamu ni lini serikali itaondoa changamoto ya kukatika umeme katika wilaya ya Lushoto kwa kuweka suluhisho la kudumu. Amesema anafuatilia kwa hii wiki moja kufahamu nini changamoto ya kukatika umeme wilaya ya Lushoto, na amemhakikishia kuwa iwapo kuna matengenezo watahakikisha yanakamilika kwa haraka.
Kumekuwa na changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika wilaya ya Lushoto. Sasa hivi takriban ni wiki moja sasa jamii haipati huduma hiyo. Je, ni lini changamoto ya kudumu itapatiwa suluhisho hii changamoto ya kudumu katika wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata umeme wa uhakika kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo. Tutafuatilia kwa hii wiki moja ni nini kinatokea Lushoto, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ni matengenezo au kama kuna itilafu tutahakikisha zinasimamiwa kwa haraka ili kuweza kutatua changamoto hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi ina jumla ya vijiji 90 ambapo vyote vimepatiwa huduma ya umeme vikiwemo vijiji vya Liele na Liapinda. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya umeme katika vijiji vya Msamba, Masokolo na Izinga umekamilika na kazi za kukagua miundombinu kwa ajili ya kuwasha zipo katika hatua ya mwisho. Vile vile, kitongoji cha Lupata kilichopo katika kijiji cha Liapinda kitapata umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 vya mbunge utakaotekelezwa na mkandarasi aitwaye MS Stage International Services Limited ambaye ameshakamilisha hatua za awali za upimaji na usanifu. Uhakiki wa kitongoji cha Kisenga umekamilika na kitongoji hiki kitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji HEP 2B.
Jimbo la Nkasi Kusini ilikuwa na vijiji 32 havina umeme na mpaka sasa hivi vimepatiwa umeme kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya jimbo la Nkasi Kusini. Sina swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mohab TV, Dodoma.